Naam, mtazamaji wa Alu TV, hujambo na habari ya wakati huu popote pale ulipo, ni kualike katika siku ya kipekee, siku adhimu kweli kweli kwa mtangazaji wetu Joseph Milambi, mwana mtaa aliyekulia katika mtaa na sasa ameamua kuletea ripoti ya mtaa. Leo ni siku yake ya kumbukizi ya kuzaliwa kwake. Leo ni siku yake ya kipekee. Leo ni siku ile ambayo Waswahili wanakuambia ifanye leo kuwa chanzo cha kile unachokihitaji siku ya kesho. Kwa hiyo Joseph Milambi, mwana wa mtaa, leo ndo siku tunaweza tukasema amezaliwa upya. Leo ndo ile siku ambayo anaenda kuwa na muonekano mpya. Waswahili wanakuambia mafanikio humfuata yule aliye na utayari wa kupambana. Basi leo ndo siku ambayo inatengeneza utayari kwa Joseph Milambi, inatengeneza utayari wa kupambana kuifanya leo iwe chanzo cha kile ambacho anakihitaji kesho. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga ambaye nakuletea ripoti kutoka hapa katika Top Live ambapo ndipo sherehe hizi zinafanyika, ndipo maadhimisho ya kumbukizi hii yanafanyika. Tunaenda kuungana na baadhi ya wadau, ndugu jamaa na marafiki ambao wamefika katika eneo hili, wamefika kuanikiza siku hii leo, wamefika kumuunga mkono Joseph Milambi, wamefika kuanikiza kwa pamoja, kusherekea kwa pamoja, kula na kunywa kama ilivyo kawaida. Naungana moja kwa moja na baadhi ya wale ambao wamehudhuria, wanaendelea kuingia hapa katika eneo hili ambalo sherehe zinafanyika. Karibu baadhi ya marafiki ambao wamefika katika eneo hili. Mambo vipi?
Poa, habari mkuu?
Salama kwema.
Kwema kabisa.
Naona umependeza kweli kweli.
Anamshukuru Mungu.
Ndio, pengine kwa ambaye anakutazama kwa hivi sasa, unaitwa nani, jina lako na nini ambacho kimekuleta hapa?
E bwana, na kwa jina naitwa Mohamed Ibrahim. Hapa kwanza na furaha kubwa kwa rafiki yangu Milambi, ni siku yake pendwa kabisa, ni siku yake kuzaliwa. Kwa hiyo yani nimefurahi kujumuika kwa pamoja marafiki wote, ndugu, tumekutana kwa pamoja kumuunga ndugu yetu Milambi. Kwa hiyo haina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha siku ya leo hapa, haina budi kusema asanteni kwa jumla.
Ndio, pengine labda kutokana na namna jinsi ambavyo Joseph Milambi anaishi na jamii, kuna kitu gani cha kujifunza hasa?
Katika kujifunza kwake Milambi ni kijana mchapakazi, mwadilifu kwa watu, mpendwa na watu, anaheshimu mtoto, anaheshimu mkubwa. Kwa hiyo ni namna ya kujifunza kwa sisi vijana tuishi kama anavyoishi yeye. Kijana wa watu, mpendwa wa watu. Ni hayo mkuu.
Ndio, pengine labda ni ujumbe gani ambao ungemtumia Joseph Milambi kwa siku hii leo, ikiwa ni siku ya kipekee kwake?
Ujumbe wa kumtumia bwana, mimi naweza kusema happy birthday njema, ni siku yake pendwa. Tumuombe Mungu, tupige kazi, tuchape kazi sisi vijana na siku ziendelee.
Asante sana. Haya, kila la heri.
Asante mkuu. Asante mkuu.
Sherehe njema.
Amina, amina.
Kama nilivyokuambia kwamba hapa kuna baadhi ya ndugu jamaa na marafiki ambao wamefika kuhakikisha kwamba wanaungana pamoja na Joseph Milambi kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa kwa siku ya hii leo. Mtangazaji nguli wa Alu TV, mwana wa mtaa aliyekulia katika mtaa. Mambo vipi?
Ah, shwari, vipi?
Kwema?
Fresh.
Umepoa?
Nimepoa mwanangu.
Wewe ni Yanga?
Mi Yanga.
Pole.
Asante.
Kwa hiyo umetoka kuangalia mechi lakini pia ukapitiza kwa mwanao Joseph Milambi.
Ndio, mwanangu wa faida, mwanangu sana.
Hongera sana, lakini pia pole kwa yote yaliyokutokea kwa siku hii.
Ah, huo ni mpira.
Ndio.
Eh.
Pengine labda tuanze kuangazia kwa majina, unaitwa nani na kitu gani hasa ambacho kimekuvutia hadi kiasi kwamba umeamua kuja kwenye siku hii leo?
Ah, kwa majina naitwa Hamisi Ntahondi, na kilichonivutia kuja kwenye hapa kwenye sherehe hii, cha kwanza, huyu mwenye sherehe ni ndugu yangu, ni ndugu yangu wa damu, isitoshe ni wa nyumbani. Bwana Joseph Milambi ni mtu wangu wa karibu sana. Yeye ni anko, kisikia mjomba ni mama. Kwa hiyo nimekuja kwenye shughuli ya mjomba.
Ndio, pengine labda Joseph Milambi kama ndugu yako amekuwa ni kijana wa namna gani huko mtaani?
Tunasema ni kijana safi, kijana safi. Ni mtu anayecheka na kila mtu, na ni mtu ambaye Pale unapohitaji msaada kwake ni rahisi sana kuupata. Kwa hiyo ni mtu safi. Kwenye tukio lake lolote lazima tufike.
Lazima ndio.
Tufike.
Pengine labda ni ujumbe gani ambao unamtumia Joseph Milambi ikiwa leo hii anazaliwa upya?
Mi cha kwanza ni kumtakia awe na miaka mingi, lakini pia tunasema kadri unavyozidi kwenda na miaka inavyozidi kwenda ndio unapaswa sasa utafute, tunasema miaka inavyozidi kwenda unapata changamoto mpya. Mimi ujumbe wangu mkubwa kwamba Joseph Milambi, baba umekuwa na unapokuwa majukumu na kusogelea, na mshauri aingie kwenye majukumu.
Ndio.
Aingie kwenye majukumu.
Asante sana.
Shukrani sana.
Mwana wa mtaa aliyekulia katika mtaa na leo ameamua kutuletea ripoti ya birthday yake. Na sasa katika pita pita yangu bwana, nimekutana na Kupo. Kupo, mmependeza kweli kweli.
Asante sana.
Hongera.
Asante.
Bosi, kwa mtu ambaye labda hakufahamu kwa majina, tungependa kukufahamu unaitwa nani na kwa faida naye kutazama kwa hivi sasa, alafu mengine yatafuata.
Ya, kwa majina mimi naitwa Mr. Low Price, ni mfanyabiashara ambaye nipo Kigamboni.
Ndio. Ndio.
Unasikia? Huyu birthday boy ni kakaangu toka utotoni kabisa.
Ndio.
Ni kakaangu. Kwa hiyo tuna enjoy.
Shemeji unaitwa nani?
Mimi naitwa Azmina.
Ndio.
Mwenye birthday ni shemeji yangu. Tumefurahi kufika hapa na tuna enjoy.
Kitu gani ambacho mnaweza ukaniambia Jose ni mtu wa aina gani katika jamii yenu huko mnakoishi naye?
Jose ni mtu ambaye ni mtu wa mtaani, mwana wa mtaa, anaishi vizuri na watu, ni mkarimu, pia ni mtu ambaye ana huruma. Yeah, anasikiliza kama una shida, kama sisi tumeishi naye sana, kama una shida na kitu, anakusikiliza na pia anachukua action. Yeah.
Unamjua Jose?
Eh?
Jose unamjua vizuri?
Namjua.
Unamjua?
Namjua.
Kweli?
Kweli.
Wakikwambia chukua dakika moja ama mbili kumzungumzia shemeji yako Jose, utasemaje? Utawaambia nini watu?
Kwanza ana roho nzuri, ana upendo na kila mtu, pia ni mcheshi. Hivyo tu.
Hongera sana.
Asante.
Inaonekana sijasikia yoyote ambaye anamzungumzia Jose kwamba labda mimi alininyima kiporo, alininyima chakula, sijajua, na maana kwamba ana roho nzuri kapitiliza.
Yeah, ni kweli kwa sababu kwanza yeye mwenyewe katokea mazingira ambayo ni ya kimaskini, kwa hiyo anaishi na watu wa mtaani vizuri, anajua alikotoka na anaelekea wapi, anajua. Of course kiufupi Jose anajitambua. Ndio maana anaishi na watu vizuri ili anapoelekea ndoto zake zitimie.
Pengine labda ni kitu gani ambacho watu wengine wanapaswa kujifunza katika siku yake ya hii leo ya Jose?
Kitu ambacho anaweza kujifunza watu ni kwamba Jose ni mtu ambaye anaishi vizuri na watu. Kama unavyoona hivi watu wamejaa, watu wamealikwa, wamekuja, wameitika. Unajua kwa hapa mjini mtu akikupa mwaliko ukaitika ni heshima kubwa sana. Watu wameitika, wamejaa kwa sababu ya heshima na mazingira anaoishi nao watu mtaani.
Sasa pengine labda ni ujumbe gani ambao unautuma kwa Jose? Ungependa kumwambia nini Jose siku ya hii leo? Ikawa ni siku ya aina gani sasa katika maisha yake?
Mimi ujumbe ambao naweza nikamwambia kwamba aendelee kuishi vizuri na watu wa mtaani kwa sababu tulikotoka ni mbali na pia tunapoelekea ni mbali. Kwa hiyo azidi kuonyesha upendo, azidi kushow love, aendelee na moyo huo huo sababu kuna watu wengi sana wamewasupport, japo siwezi nikawataja. Hata mimi pia ashawahi kunisaidia, kuna sehemu nilikwama. Kwa hiyo aendelee kuwa na moyo wa hivyo hivyo. Yeah.
Shemeji, nilisikia alitaka kutoroka wakati mnaona.
Hapana. Hajawahi.
Alikwambia ratiba ya leo?
Eh?
Au amekushitukiza?
Aliniambia.
Alikwambia. Lakini katika ratiba yake kuna muda nimemsikia na nadhani alitaka mtoroke. Na maana hakutaka aje hapa. Unajua hiyo?
Hapana.
Ndio nakuibia siri.
Au na bana, siwezi nikamtoroka bana. Ratiba yangu yuko nayo mkononi huyo. Kila anapoenda anajua anaenda wapi.
Nikuulize kitu, swali la uchokozi. Unapenda kitu gani kutoka kwa Shemeji?
Kitu gani kutoka kwake?
Unapenda.
Ana upendo hicho.
Ndio kitu unachokipenda.
Hicho ndio hicho nacho.
Sasa sijasema ni mtu aina gani. Unapenda nini kutoka kwake?
Muonekano wake.
Haya, hongera sana. Haya, kila la heri wanangu.
Haya, sawa.
Pamoja sana. Yes, birthday boy Joseph Milambi, mwana wa mtaa mwenyewe ndo huyo hapa. Tunaungana naye moja kwa moja. Kaka, hongera, umependeza.
Kiukweli nashukuru Mungu.
Ndio, shemeji akuvalisha
Yeah. Yeah, shemeji kafanya mambo yake, si unaelewa? Yeah, of course.
fanya mambo yake. Sasa mbona nakuona unaelea peke yako hapa? Shemeji yuko wapi?
No, huwezi kumtoa kirahisi rahisi, unajua.
Sababu
Ana muda wake, atatoka, watu watamuona na nini, si unaelewa? Yeah, mambo ni taratibu.
moja wa ratibu wa events waga inakuwa ni shemeji.
Yeah, of course najua yeye ana mambo mengi, afu yupo amechill, muda ukifika atatoka, watu watamuona.
Ndio, pengine tuangalie kamera.
Yeah.
Pengine labda katika siku ya hii leo, kwanza umeipokeaje siku ya hii leo, na watu wengi wangependa kukufahamu siku yako ya leo imekuwa ni siku ya aina gani hasa? Maana wewe ndio uliyetukusanya hapa.
Binafsi hakuna siku ambayo nina furaha kama leo, unaelewa. Ni siku ambayo kwanza ni siku ambayo namshukuru Mungu. Kwanza namshukuru Mungu ambaye ameniwezesha mimi kufika siku ya leo. Pia namshukuru sana mama yangu mzazi ambaye aliweza kunileta duniani, bibi yangu ambaye alimzaa mama yangu, si unaelewa? Hawa watu wote wamefanikisha mimi leo kufika siku hii. Lakini pia kitu kikubwa ambacho naweza nikajivunia ni kupata watu wengi ambao wameweza kunisupport siku ya leo, marafiki, jamaa wameweza ku have fun na mimi. Kama mnavyoona watu wanaingia kama hivi ndo tunaanza kuingia, ila watu naona wanavyoingia kwa wingi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kuwa na watu ambao wanakusupport, wanakuelewa. Kiukweli binafsi sina cha kueleza zaidi ya kusema nawashukuru sana wanangu. Na mbali na hilo, mambo mengi ambayo leo yamefanya nifurahi ni mpira. Yanga leo kafungwa, kwa hiyo ni burudani kwangu. Kwa hiyo leo nafanya party nikiwa na furaha, lakini pia nimeweza
Ukisema hivyo huoni kama unawafukuza ndugu marafiki zako ambao ni mashabiki wa Yanga?
marafiki zangu wanajua, unajua imekuwa siku yangu ya kuzaliwa, lakini imekuwa siku ambayo Yanga amefungwa. Kwa hiyo nina furaha za aina mbili. Yanga kufungwa, lakini pia ni siku yangu muhimu. Yeah.
Lakini tukirudi kwenye uhalisia, wewe ni mtangazaji, una nguvu gani unaitoa wapi ya kujirasimisha kwamba wewe ni shabiki wa Simba rasmi?
Yes. Unajua kila mwanadamu ana upande ambao anaupenda.
Mimi sina.
Tukija nje na masuala ya utangazaji, nitafanya kazi yangu ya utangazaji. Lakini tukija kwenye uhalisia wangu, mimi kama mimi nina kitu ninachokipenda. Kwa hiyo siwezi kuzuia kwa sababu mimi ni mtangazaji nisiwe na upande. Ila niko kwenye kazi yangu sina upande. Ila nikiwa nje na kazi yangu na upande wangu naupenda. Yeah.
Mwana wa mtaa aliyekulia katika mtaa, hii tafsiri inatokana na nini?
Tafsiri yangu ni kwamba sisi tumekulia mtaani, tumezaliwa mtaani, tumekulia mtaani, tumelelewa mtaani, yale maisha ya kawaida sana. Kwa hiyo ilikuwa ni furaha yangu kufanya kitu ambacho kinahusu mitaa ambayo mimi nimekulia. That's why nikaanzisha idea ya mwana wa mtaa, alizaliwa katika mtaa, akakulia katika mtaa, na leo anaamua kuiwakilisha mitaa kwenda mbali zaidi, si unaelewa? Kwa hiyo naamini tuna mambo makubwa ambayo sasa hivi tunaandaa kupitia Mishemishe Kitaa na pia vipindi vingi ambavyo tunaviandaa kupitia Alu TV. Kikubwa ni kuomba watu waendelee kututazama, waendelee kumwangalia mwana mtaa anafanya nini, anakuja na nini, kupitia na uongozi mzima wa Alu TV. Tuna vitu vingi vizuri, wakae kwa kutulia. Huu ni mwaka mpya jamani, ni mwaka ambao nimeongeza mwaka mwingine. Kwa hiyo idea ni kibao, mambo ni mengi, tukae kwa kutulia. Na imani tuenjoy sana.
Umetuandalia kitu gani huko ndani ambacho tunaenda kukipata cha kipekee sana kutokana na siku ya hiyo ile?
Leo kuna vitu vingi sana ambavyo watu watakutana navyo. Yaani najua nimeandaa vitu ambavyo package yote hawajaziona. Unajua binadamu wamezoea birthday ni kitu cha kawaida, lakini kwangu mimi huwa ni kitu kikubwa kwa sababu kuna watu wengi walitamani wafike siku ya leo hawajafika. Kwa hiyo tumeandaa vitu vingi, list ni ndefu sana. Watu wataona, watu wataenjoy, tuna watu ambao watatuburudisha na vitu vingine, lakini pia tumeandaa vitu ambavyo havijawahi kuandaliwa. Unaelewa? Leo watu wataenjoy, wataona vitu ambavyo vinaonekana kwenye maharusi leo vinafanyika kwenye birthday.
Wacha
Hilo ndo kubwa kuliko ambalo lipo kwa mwana wa mtaa.
sina mbili.
Yeah.
Sawa, pengine labda kwa kumalizia, ni ujumbe gani ambao unaotuma kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wameonesha nia ya dhati, nia njema ya kukusapoti Joseph Milambi, mwana wa mtaa uliyekulia katika mtaa?
Mimi binafsi sina cha kusema zaidi ya kusema nawashukuru sana rafiki zangu, jamaa zangu ambao wameweza kuwa fan na mimi. Yaani mtu kuacha mambo yake usiku kama huu anaamua kuja kukusupport kwenye jambo lako, lakini pia amekusupport kwa namna nyingine, ni kitu kikubwa sana. Binafsi sina cha kuwalipa ila naombea kwa Mungu, lakini pia tuko pamoja kwenye mambo mengi. Naamini hao ndio rafiki wa kweli ambao wameweza kujitoa kwa ajili yangu na mimi nitajitoa kwa ajili yao. Kwa kikubwa nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu ataongezea pale walipotoa, lakini pia atawapa nguvu kwa kupoteza muda wao kuja Kuja kunisupport mwana wa mtaa.
Asante. Kila la heri.
Asante sana brother.
Haya, bibi harusi wa leo ndo huyu.
Asante sana.
Asante sana. Na mtazamaji wa Alu TV, kama ambavyo umemsikiliza Joseph Milambi, mwana wa mtaa aliyekulia katika mtaa, ametuelezea mengi namna jinsi ambavyo ameguswa kwa namna moja ama nyingine. Ameeleza namna jinsi ambavyo amegusa hisia za ndugu jamaa na marafiki katika siku yake hii leo. Anakuambia mengi ametuandalia ndani, mengi yameandaliwa. Twende tukashuhudie. Mimi yangu macho. Cha msingi endelea kufuatilia Alu TV. Kama nilivyokuambia awali, leo ni siku ya kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwa Joseph Milambi, mwana wa mtaa. Na sasa tupo tayari kumsapoti, tupo tayari kumuunga mkono. Ungana nasi kuanzia muda huu mpaka pale tutakapokuambia tamati ya matangazo haya. Hii ni Alu TV. Cha msingi ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili tuzidi kuwa familia moja. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga, lakini pia unaweza kutufollow pale Instagram, TikTok, kote tupo, YouTube. Basi usisahau kudondosha comment yako hapo, kuungana nasi. Bye bye.